Bongo 24 the house for exclusive interviews. Tuko zetu kwa Vunja Bei hapa. Ni siku ambayo ameamua kukutanisha wanaye washikaji zake wengi sana. Feza Kessy ni moja kati ya invitees hapa. Tuzungumze naye kadhaa, japokuwa ni shabiki wa Simba huyu, atuambie leo habari ya
Sana.
Uko salama?
Niko salama.
You look good, umependeza.
Thank you, hata wewe, asante.
Asante sana pia. Sijui nikupe hongera, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela tu, kuna kushinda na kuna kunini, tuko sawa.
Okay.
We're good.
Sasa nyinyi mlianza kusema sana Yanga bwana, wazee, sisi vijana.
Interview ndo hivyo. Nitakuacha. Nikuache.
Kwa hakika ni ubaya ubwela. Sawa, tuanze. Wewe ni mtu wa karibu pia sana Vunja Bei. Tumeona mara kadhaa amekuwa akizungumzia vizuri. Amekupa mwaliko katika siku hii ya leo. Unajisikiaje kwenye hili kwanza?
I'm happy, I'm proud. Yeah, niko na furaha kwa hapa. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho mimi nilikiona kwako na nikafurahi siku ambayo ulielezea na kujisikia vizuri sana baada ya kumposti kijana wako. Of course ni kijana mwenzetu pia, na tukiona mama zetu wanatupenda kwa lengo zuri la kutufanya tufanikiwe kimaisha, tunafarijika na hilo. Umetamani au umemjengea future aina gani kijana wako?
Mi najitahidi kumlea kwa jinsi Mungu ananisaidia kumlea, kwa sababu sio mimi tu. Naweza nikasema success au kufanikiwa kwa Feza ni kuwa mama bora. Nikimwona mtoto wangu amekaa sawa, najua nimefanikiwa, hata kama sio bilionea, hata kama mziki wangu hujafika nakotaka ifike, au biashara zangu hazijafika, yule mtoto yani yule ndio my number one priority. Unaelewa? Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi naona mkono wake, sababu sio mimi peke yangu. I love him so much na anajua na ananipenda, he's my guy. Yeah, ni hivyo tu. Na ndio maana unajua ukipenda kitu sana unaificha kidogo. Sipendi kum expose sana kwa sababu nataka na yeye aishi maisha yake. Mimi sikulazimishwa kuwa kwenye media, kwa hiyo na yeye anatakiwa aende njia yake.
Hivi kuna utofauti wa malezi kati ya wazazi wasanii na wazazi wa kawaida?
Nadhani, lakini mimi nasaidiwa na mama na dada na kaka, kwa hiyo simlei peke yangu, siwezi kusema. Analelewa na kijiji. Akizingua anapiga simu moja, oya, ongea na dogo, akinini kwa hiyo na pia hatumlei ki mtoto wangu hajui mimi ni celebrity, haimuhusu, haniangalii hivyo. Mimi ni mama. Kwa hiyo ana ile misingi ambayo pia mimi nimelelewa. Soma, wapende watu, misingi ya Biblia, fresh, maisha yanaenda. Mtoto wangu akienda Arusha anakaa kwa bibi, anachunga ng'ombe, mbuzi. Kwa hiyo ni akija huku town I don't think marafiki zake wanajua, lakini hashindwi kitu, anachinja kuku.
Kabisa.
Nakumbuka siku ya kwanza alikuwa anafanya, sasa hivi anaweza, ni mwanamme, anaingia shambani, anakata miwa, anakula, yani kiarusha Arusha, yani fresh, maisha yanaendelea. Yeah.
Feza, mziki wako upoje? Kwa sababu kumbukumbu zangu last time ni collab yako na Konta, sijaona kashikashi.
Mziki uko slow kwangu mimi kwa sababu ya investors wangu wa Nigeria hawakufanya walichotakiwa wafanye. Kwa hiyo kidogo hakujaenda vizuri, lakini we move. Tunajipanga tena tunarudi, ndio hivyo.
Pengine tayari kuna mazungumzo makolabo manini.
Bado, bado, lakini mimi najua nikiweka akili yangu, sijaweka akili yangu kwenye hiyo. Mtoto wangu alikuwa anamaliza form 4. Kwa hiyo nguvu yangu nyingi ilikuwa kule.
Pole.
Kwa hiyo nikiweka akili yangu kama nataka kurudi, ndarudi tu.
Sahihi kabisa.
Ndarudi, najua kuna sehemu yangu bado kwenye industry.
Sema kule kwenye movie nako noma sana Feza Kessy.
Nako tunakuja na tunakuja fire, don't worry.
Hatari.
Don't worry, yeah.
Hivi kuna namna ukishazizoea kamera, chochote ambacho unaamua ukifanye kwenye kamera inakuwa ni simple sana?
Nadhani wanamuziki na uigizaji unaingia pamoja. Nadhani inakuaga hivyo, yeah. Ni being an artist kwa sababu unajua hata kwenye muziki lazima ufanye videos, ushoot. Kwa hiyo ni kazi moja zinaendana. Yeah.
Ukiwa kama mama pia, wanasemaga wazazi ambao tayari walizaa baadaye wakija kupata mwanaume mwingine huwa anatafuta awe baba mzuri wa mtoto wake. Kwako unatafuta hivyo baba mzuri wa mtoto wako au mwanaume ambaye atakupenda wewe?
Sitafuti hivyo, lakini ikitokea lazima niangalie hiyo pia. Yeah, huwezi ukawa tu na baba yoyote, huwezi. Yeah.
Baba yao wa aina gani?
Awe kwanza mcha Mungu, awe mwanamume full kamili. Awe mwanamume full kamili.
Yes.
Sisi watu wa kiume ni wagumu sana kumpokea baba mpya. Natumai umejipanga na hiyo.
Tuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Akikataa unafanyaje?
Ndio ashakataa, nitafanyaje? Namheshimu kabisa.
Kuna situation na nimehisi kuuliza kwa sababu ushakuwa mama pia. Ukiwa kwenye kipindi cha ujauzito kile, mwanaume wako akifanya kitu cha tofauti, labda kuwa na mwanamke mwingine ukaribu sana, huwa una feel vipi kama mjamzito?
Siwezi jua maana ujauzito wangu nilikuwa mdogo, nilikuwa mwenyewe. Kwa hiyo kuna experience zingine siwezi kujibu.
Hujui kabisa. Hujui, sio vitu vyako.
Sijaolewa, kwa hiyo sijui.
Sahihi kabisa. Kwa sasa hivi upo single.
Yeah.
Huna mahusiano. Umekataa kabisa.
Sijakataa, nipo tu single.
Ma models upendi tena.
Ha, bye.
Sasa kamaliza hii.
Niko single.
Na you ready to mingle labda?
Eh?
Uko ready to mingle labda kwa kipindi hiki?
Kabisa. Kabisa. Ah, nipeni muda kidogo mpaka mwakani.
Umeshajipanga labda kuandaa project zako mwenyewe za movie, tamthilia? Sasa hivi ukanda unaruhusu sana.
Bado sijawaza.
Kwa nini sasa?
Bado. Nimechoka, nataka kwenda bana.
Basi mashabiki wako ongea nao kupitia Bongo 24.
Bongo 24, asanteni sana, nawapenda, tuendelee kusapotiana. Mwa.
Ndio.
Ushawahi kufanya kazi na Vanessa Kashera?
Na nani?
Vanessa Kashera.
Labda jina nyingine au picha. Ah, wapi?
Za hizi tamthilia
Yule mfupi mweupe?
mrefu.
Ah, namjua Vanessa mfupi.
Yule mrefu mfahamu.
Sidhani. Labda sijui jina la Vanessa.
Wewe unamfahamu eleweshe.
Nafikiri ni director anataka kumaanisha kwamba mdada ambaye amejifungua, msanii mwenzio naye amejifungua tu jana, I think.
Simjui.
Sawa, huyo ni Feza Kessy tunazungumza naye kupitia Bongo 24. Endelea kusubscribe, tuko live.
Wewe unamfahamu eleweshe.
Nafikiri ni director anataka kumaanisha kwamba mdada ambaye amejifungua, msanii mwenzio naye amejifungua tu jana, I think.
Simjui.
Sawa, huyo ni Feza Kessy tunazungumza naye kupitia Bongo 24. Endelea kusubscribe, tuko live.
Wewe unamfahamu eleweshe.
Nafikiri ni director anataka kumaanisha kwamba mdada ambaye amejifungua, msanii mwenzio naye amejifungua tu jana, I think.
Simjui.
Sawa, huyo ni Feza Kessy tunazungumza naye kupitia Bongo 24. Endelea kusubscribe, tuko live. Amekupa mwaliko katika siku hii ya leo, unajisikiaje kwenye hili kwanza?
I'm happy, I'm proud. Yeah, niko na furaha kwa hapa. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho mimi nilikiona kwako na nikafurahi siku ambayo ulielezea na kujisikia vizuri sana baada ya kumposti kijana wako. Of course ni kijana mwenzetu pia, na tukiona mama zetu wanatupenda kwa lengo zuri la kutufanya tufanikiwe kimaisha, tunafarijika na hilo. Umetamani au umemjengea future aina gani kijana wako?
Mimi najitahidi kumlea kwa jinsi Mungu ananisaidia kumlea, kwa sababu sio mimi tu. Naweza nikasema success au kufanikiwa kwa Feza ni kuwa mama bora.